So moja kati ya story ambayo imetrend this weekend ni kuhusiana na aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye tunamfahamu ni Paul Makonda, lakini pia baadaye tuliona this weekend alitolewa kutoka kuwa katibu mkuu wa chama mpaka kuwa RC, mkuu wa mkoa wa Arusha kule kaskazini. Sio unanielewa? So sasa hivi watu wanazungumza na kusema sasa hivi Arusha o kaskazini ya Makonda. Sio unanielewa? Hii ilikuwa ni moja kati ya story kubwa kweli this weekend, lakini pia tunafahamu watu mbalimbali pamoja na wachambuzi wa kiserikali. Tunafahamu kila sehemu kunakuwa kuna mchambuzi wake, kuna wachambuzi wa michezo, mambo mazima ya burudani, lakini pia wachambuzi wa kiserikali walikuwa na mambo tofauti tofauti wakizungumza kuhusiana na Paul Makonda, wengine akisema kama ameshushwa hadhi kutoka kwenye uenezi, lakini pia mpaka kuja katika RC, kwa sababu tunafahamu cheo cha uenezi ni kikubwa kweli kweli. Lakini yote 9 10 ni kuhusiana na yeye kupelekwa katika mkoa wa Arusha, jiji la Arusha kule Machalia R. So right now wanampokea pale Paul Makonda, sijui unaendelea. So watu wamekuwa wakidiscuss kuhusiana na utekelezaji wa kazi wa Paul Makonda, lakini pia na mkoa aliopelekwa. Tunafahamu watu wa Arusha, Machalia R, attitude zao, tabia zao and all that. So haya ni moja kati ya maongezi ambaye nakuconnect nayo hapa, ambayo imefanya kipindi cha jana na leo. Big shout out kwa Wasafi. Hapa ndani yuko B Level Bar, lakini pia yuko na watangazaji wengine tofauti tofauti wakiwa wanachambua kuhusiana na huu wa uteuzi wa mama, lakini pia kalamu ya mama kupitia Zuhura inavyokuwa inafanya kazi. So hapa nataka usikilize.
Wala kuhitaji masters kama ya Oscar Oscar. Kwako Oscar Oscar.
Mimi sidhani kama Rais Samia anajipanga na uchaguzi. Nadhani Rais Samia anajipanga kuongoza nchi, kwa sababu Paul Makonda amekuwa mtumishi wa chama.
Kabisa.
Sasa hivi amemtoa kwenye chama, amemleta kwenye serikali. Kule kwenye chama anahudumia ni chama tu, ukimleta kwenye serikali anahudumia nchi, anahudumia taifa. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama amempeleka Paul Makonda Arusha kwa sababu za kiuchaguzi, kwa sababu ya kambi kubwa ya Chadema iliyoko Arusha. Amempeleka Arusha kwa sababu ya kwenda kuendesha nchi, kuisimamia nchi, ndio maana kampeleka kule. Kwa hiyo mimi sioni kabisa kama kuna, yani sioni mantiki, sioni dhana yoyote ya kimkakati wa uchaguzi. Mimi siioni. Mimi naiona ni dhana ya kwenda kuendesha nchi, ndio maana kamtoa kwenye chama, kamleta kwenye serikali.
Swali kubwa la msingi. Kwanza Makonda amekaa siku chache kuliko mwenezi yoyote.
Miezi mitano. Miezi mitano.
Lakini kuna maswali mawili. La kwanza, amepanda au ameshuka? Yaani ukimuuliza yeye mwenyewe Paul, ulienjoy kuwa katibu mwenezi au kuwa mkuu wa mkoa? Mimi nadhani atakwambia mwenezi. Mwenezi kwa sababu alikuwa ana room moja, anazunguka maeneo mengi nchi nzima, na kuna watu wengine anawanyosha, awe waziri awe nani, kitu ambacho huwezi kufanya. Huwezi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha ukampigia simu waziri kumwambia awajibiki, au huwezi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha ukasogea hata Manyara, mkoa wa Manyara kufanya jambo lolote.
Yeah.
Hiyo ni moja. Lakini pili ni kwa kipindi kifupi alichokaa mama, kwa nini hakumtoa Paul kutoka alikomtoa moja kwa moja kwenda Arusha? Kwa nini kampitisha kwenye, yani, kwa nini amekaa kwenye uenezi alafu amekaa kwenye siku chache?
Ueneze.
Je, alichokifanya kimekwaza watu au kimemfurahisha mama?
Lakini tumemsikia mama mara kadhaa akimsifia kwenye speech zake.
Sasa ndio hiyo inashangaza kwa sababu sasa hivi eneo alilokuwa nalo ni dogo kwangu mimi kuliko alichokuwa anakifanya, kilikuwa ni cha kitaifa zaidi.
Yeah.
Sasa mimi niko tofauti kidogo na Edo. Tuko kwenye mfumo wa vyama vingi, nchi yetu imeridhia, si ndio?
Kabisa.
If you ask me, serikali ni kubwa kuliko chama.
Kweli.
Na Paul Makonda amekuwa mtumishi wa chama. Saizi anaenda kuwa mtumishi wa umma.
Wa umma.
Kule ilikuwa chama, huku ni nchi, ni serikali. Kwa hiyo mimi kwangu Makonda hajapanda wala hajashuka. Amehudumia taasisi.
Kwanza Oscar amekosea kusema kwamba serikali ni kubwa kuliko chama. Chama ni kikubwa kuliko serikali kwa sababu
Hapana.
Hapana, Baba Levo, hapana.
haya, so, kila mtu ataweka hoja yake mezani na tutaelewana tu, wala msio na wasiwasi. Chama cha Mapinduzi ambacho ndo kimetengeneza serikali. Kwanza umesikia hiyo kauli, Chama cha Mapinduzi ndo kimetengeneza.
Ambacho kimetengeneza.
Sasa hicho kitu kilichotengenezwa na chama ndio kije kiwa kikubwa kuliko chama chenyewe.
Ndio.
Yeah.
Usiwe na wasiwasi na mtaelewa tu. Mimi najua wote hapa hamna mtu mwanasiasa humu ndani, mtaelewa tu, na hiyo hoja tushaiongea tangu muda mrefu. Nataka nikwambie kitu kimoja, chama ambacho kimepewa dhamana, kwa sababu wananchi wakichagua hawachagui serikali, wanachagua chama. Sijui kama unanielewa vizuri. Ndio maana bendera zinazozunguka nini ni bendera za chama. Chama kikishachaguliwa kinapewa dhamana. Sasa chama chenyewe ndio kinatoa baadhi ya watu kutoka kwenye chama chao kwenda kuunda nini?
Serikali.
Serikali. Kwa kivyovyote vile chama ndo kina mamlaka makubwa kuliko hiyo serikali yenyewe, na kwa sababu ni chenyewe ndo kimeitengeneza. Na hiyo nazungumzia chama ambacho kinaitengeneza serikali, sio kama unanielewa. Na ndio maana kiongozi wowote wa serikali hawezi kumtoa, kumwamuru au kumuondoa kiongozi wa chama, ila kiongozi wa chama ana uwezo wa kumng'oa kiongozi yoyote aliyopo kwenye serikali, awe waziri awe nani. Chama kikikaa kinamuondoa, kinamtoa. Lakini mawaziri hawawezi wakakaa wakasema tunamuondoa mwenyekiti wa CCM Kigoma. Hawana hayo mamlaka. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Tutaenda vizuri na mtagundua kati ya chama na serikali ni kipi ambacho ni kikubwa.
Lakini huo ukubwa ni kwa mujibu wa katiba au
Unajua shida iko moja hivi.
Yeah.
Sio kila kiongozi wa serikali ni mwana CCM. Sio kila mfanyakazi wa serikali, mwajiriwa wa serikali, kwamba yeye, twende polepole.
Sasa umebadilisha. Bora umebadilisha. Bora umebadilisha kwa sababu kuna mwajiriwa na kuna kiongozi. Kila kiongozi wa serikali
Tumeona hata nafasi za uteuzi wameteuliwa watu ambao ni wanachama wa vyama vya upinzani.
Niambie kiongozi gani ambaye ameteuliwa na rais tulionaye sasa hivi ambaye ni mwanachama wa chama cha upinzani?
Sio rais aliyopo sasa hivi, mkuu wa mkoa wa Manyara.
mkuu wa mkoa wa Manyara
Mtanielewa tu vizuri.
Sandigas?
Nataka utanielewa tu vizuri ndugu yangu. Mimi najua, mimi nachokuambia Oscar, nakuambia kitu ambacho nakijua. Umeelewa vizuri?
Sio nakijua, si ndio tunarudi hapa kwenye fakti kwamba sio kila mtumishi wa serikali ni mwana CCM.
Watumishi wa serikali ni wanatoka kwenye vyama tofauti tofauti kwa sababu moja tu, nitakuelewesha. Rais akishachaguliwa, wananchi wamemchagua kupitia chama chake, anatengeneza serikali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi bila kubagua vyama. Na ndio maana serikali kiuhalisia haipaswi kuwa na chama. Serikali, yani mkuu wa mkoa akiwa kwenye mkoa anapaswa kuhudumia wananchi bila kujali itikadi ya vyama vyao, anapaswa kutatua matatizo ya wananchi bila kujali itikadi ya vyama vyao. Lakini mkuu wa mkoa ni kada wa CCM, na nitakwambia mfumo wa CCM jinsi ulivyo. Ndio maana nakwambia hicho unachokizungumza kinakuwa hakiwezekani kwa sababu mkuu wa wilaya kwa mfano mkuu wa wilaya labda nitoe mfano tu Kigoma kwa nyumbani, mkuu wa wilaya wa Kigoma anaingia moja kwa moja kwenye kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya.
Kigoma.
Sio kama unanielewa vizuri. Katika mipango ya kamati ya siasa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba CCM hawezi kumuingiza kwenye kamati ya siasa mtu ambaye sio mwanachama wao.
Nimesemaje tena?
Au yule Joshua Nassari alishahama Chadema?
Serikali
Yule alishama.
Awe muda.
Alihama kwenda
kwa sasa hivi.
Sifa pekee ya Makonda hii ni wapeni tu wazi. Sifa pekee ya Makonda, popote utakapompeleka lazima atanyanyua.
Atashine.
Sitaki kutumia ule msemo wa nanili kwamba kuna msemo ule unasemaga nani ukimweka kwenye chupa lazima atanyoosha kidole. Sitaki. Lakini popote utakapompeleka Makonda lazima atashine, kwa sababu anajua namna ya kuweza kuvitumia hivyo vyeo ambavyo anapewa. Kwa mfano alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tulikuwa tunaona mawaziri anapokea. Oh, umesahau.
Wabunge marufuku kuja da.
Wabunge walali wote walikutana na ekaeka hapa Dar es Salaam. So kwa kifupi ni kwamba let me see, kwa sababu namjua hapo.
Lakini kuna miaka 3 ya mama, waenezi watatu.
Si ni sawa hiyo? Si ni sawa?
Ni kama imevunja rekodi.
Hamna, wanaweza kufika hata 8 kwa sababu mama anataka mtu ambaye anaona yeye anaweza kuendana na shughuli zake.
Kwa nini? Ngoja,
Unajua rais aliyepita alikuwa anatumia ukali wa hadharani, hayati John Pombe Magufuli, ukali wa hadharani.
Mm. Kabisa.
Mama mkali kwenye karatasi tu, kwenye peni ya Zuhura ile pale.
Kwenye peni
Kwa sababu unajua Mheshimiwa Magufuli alikuwa akifika anasema dasi yuko wapi? Na huyu ujifikirie. Unajua ukiambia hivyo maana yake uondoke. Huyu nani unadhani unafahamu vizuri.
Msigwa ala kuchapa
Kuna kauli baadaye usiku tunasikia hivyo. Sasa ya mama yeye hahitaji mpaka sasa hivi ndio maana inabakia watu wanabishana.
lakini
Haijulikani kama alikuwa anaridhishwa na utendaji au sio kiasi hiko.
au aridhishwi. Ni nini kilichosababisha Ang'oke au ni kipi?
Yeye anakwenda na karatasi la Zuhura.
Maana kamsifia mara kadhaa kwenye speech zake.
Mimi hamna kitu kimeniuma. Mimi niseme ukweli. Unajua mimi ni msema ukweli na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Kuna vitu usemi kweli.
Yes, nimeona wino wote ule umetambaa, lakini nikaona wino umemgusa mzee wangu, roho iliniuma.
Mzee na
Mwanza, mzee Makala bana. Mzee Makala ni mchapakazi yule mzee bana.
si anakuja shu.
Ah, wewe unajuaje nawe toka mlevi.
Unajua kama kuna kitu unatakiwa kuogopa ni pale ambapo utamsikia mtu yoyote yule anaongea kwamba unajua mimi ni msema ukweli.
Unajua akili ya pombe bana.
Ni wanakuwa wanafiki sana.
Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Ukimsikia mtu
Unajua ndo anaanza kusema uongo.
Ogopa.
yoyote kwenye maongezi yake anasema, kwanza anatanguliza mimi ni msema ukweli.